Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Leo tarehe 26 ya mwezi wa 6 saa 12 asubuhi. Tunaendelea na mada ambayo tunayo, tunaongea vyombo vinne vya kuletea mafanikio ya kiuchumi au utajiri. Mada ambayo tumeanza takriban wiki ya tatu sasa nafikiri, au zaidi maybe ya mwezi tunaiongelea, na tumeshaongea vyombo vitatu tayari. Tumeongea vyombo vitatu. Chombo cha kwanza kama unakumbuka, ikiwa ni ajira ambayo inakupatia mshahara. Tukaongea jinsi ya kubadilisha ajira kuwa ajira biashara. Tukaongea chombo cha pili, uwekezaji kwenye masoko ya hisa au fedha, jinsi ambavyo unaweza kutumia kipato chako cha msingi labda cha ajira au cha biashara kukikuza zaidi kwa kutumia masoko ya hisa au masoko ya fedha. Na tulikuwa tunaongea chombo cha tatu ambacho tumekuwa tukiongea kwa siku kadhaa hapa nyuma, ambacho ni biashara au ujasiriamali. Na jana tumemaliza chombo hicho cha biashara au ujasiriamali kama chombo cha tatu. Tumeongea mambo mengi, utakumbuka. Unahitaji kufuatilia vipindi vilivyopita ili kupata yale ambayo tumeongea. Leo nataka nikupatie chombo cha nne, labda na siku mbili nyingine zijazo. Tuongee chombo cha nne ambacho ni biashara ya vitu visivyohamishika. Biashara ya vitu visivyohamishika. Tutakuwa na mambo kadhaa ya kuongea hapa, lakini kwa ufupi, biashara hii ni biashara ya vitu kama ardhi, majengo na vitu vinavyofanana na hivyo, vitu ambavyo havihamishiki, vitu ambavyo haviwezi kuhamishika. Na sana kikubwa kinachobeba hii biashara ni ardhi. Kikubwa kinachobeba ni ardhi. Na kuna utafiti usio rasmi ambao umefanyika, usio rasmi, ambao unasema ya kwamba eneo lolote ambalo utaendesha gari nusu saa mfululizo pasipokuwa na foleni kutoka katikati ya mji kwenye nchi kama nchi yetu, eneo lolote ambalo utaendesha gari zaidi ya nusu saa au nusu saa zaidi pasina foleni kutoka katikati ya mji uliopo, ile eneo litakuwa ni mji ndani ya miaka 10 ijayo. Miaka 10 ijayo ile eneo nalo litakuwa limekuwa ni mji. Au wengine wanasema eneo ambalo unaliita shamba leo, sehemu ambayo unasema hapa ni shamba, nakwenda ni shambani, ni porini. Baada ya miaka 10 ijayo patakuwa pamekuwa mji. Miaka 10 panaweza pakawa pamekuwa mji. Kwa hivyo ukipata fursa ya kununua ardhi kwenye eneo kama hilo, uwe na uhakika ya kwamba miaka 10 litakuwa limebadilika kabisa. Nafanya hivyo bila kusita. Maeneo mengi ya namna hii kwenye nchi kama nchi zetu bado bei yake ni ya chini sana, na ni muhimu ukachukua, kwa sababu miaka 10 ijayo patakuwa pamebadilika, patakuwa pamekuwa ni mji, kama ni maendeleo yatakuwa yamefika. Kwa hiyo ni utafiti usio rasmi, lakini nafikiri nami pia kwa kufuatilia na kukua naona ni kweli. Kwa hiyo nakushauri sana, fanya pia na utafute eneo lilopo, angalia eneo ambalo ulikuwa unaweza kuendesha gari nusu saa miaka 10 iliyopita bila foleni. Angalia eneo ulikuwa unalita shamba miaka 10 iliyopita, utagundua sasa limebadilika sana. Kama ni eneo ambalo ulinunua kwa mfano ekari moja kwa 100,000 au 150,000, unaweza kushangaa ndani ya miaka 10 linauzwa labda milioni au milioni 1.5. Kwa hiyo ardhi iko namna hiyo, inapanda thamani siku zote. Nataka nikusomee mistari kadhaa ambayo tutaianza kuichambua leo na kesho. Mistari kadhaa ambayo inatuonyesha biashara hii ya ardhi na umuhimu wake. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24, Biblia inatuelezea habari ya Daudi aliyotaka kutoa sadaka kwenye kiwanja cha Arauna, na inasema, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisizogharimia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe wa shekeli 50 za fedha. Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Kwa hiyo alinunua ardhi, kiwanja cha Arauna, mahali ambapo alitaka kutoa sadaka. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inazungumza namna hii: ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, Juu ya mlima Moria. Kwa hiyo hapo unaona kuna nyumba na unaona kuna mlima, ardhi. Pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale, alipoagiza Daudi katika kiwanja cha kupulia cha Arauna Myebusi. Kwa hiyo unaona Daudi alitoa sadaka kwenye kiwanja cha Arauna ambacho alikilipia shekeli 50 za fedha, Biblia inatuambia. Mwanaye Suleiman alijenga hekalu kwenye hicho kiwanja ambacho Daudi alikinunua. Kwa hiyo unaona Suleiman akijenga hekalu kwenye kiwanja ambacho Daudi alinunua, anakiendeleza kwa kujenga hekalu. Sura ya 17 Mwanzo mstari wa 8, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa ugenini, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Mstari wa 22 sura ya 22 kitabu cha Mwanzo, mstari wa pili sura ya 22 akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mistari hii minne nimekusomea, mitatu unaona ina ufanano, imetaja eneo moja yote ambalo ni mlima Moria. Imetaja maeneo matatu, eneo moja katika mistari mitatu ambayo nimekusomea haya maeneo manne ya Biblia, ikitaja eneo moja linaitwa Moria. Eneo Moria ndipo Mungu alimwambia baba yetu wa imani Ibrahim aende akamtoe sadaka Isaka. Eneo Moria ndipo ambapo Daudi alienda kutoa sadaka kwenye viwanja vya Arauna ili kuzuia tauni ambayo ilikuwa inapiga wana wa Israeli baada ya kufanya kosa la kuwahesabu kinyume na utaratibu wa Mungu. Eneo Moria unaona ndipo Suleimani alijenga hekalu baada ya baba yake kuwa amelinunua. Lakini unaona Mungu alimwahidi Ibrahim kumpa ardhi nchi ya ugeni ya Kanani ambayo alikuwa anaikalia milele kama Biblia inavyosema. Nataka uone mambo kadha. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione leo, mengine tutaendelea kesho. Nataka uone Mwanzo 17:8, ahadi ya Mungu kwa Ibrahim na uzao wake, ambao tukiwemo mimi na wewe. Wagalatia sura ya 3 inasema sisi ni warithi wa ahadi za Ibrahim. Ahadi Mungu aliyompa ilikuwa mojawapo ni ahadi ya ardhi, kumrithisha ardhi. Mstari wa 18 sura ya 17 Mwanzo, nitakupa nchi hii wewe na uzao wako baada yako, nchi yote unayokaa ugenini nitakupa iwe miliki yako milele. Ahadi kubwa kwa Mungu kwa Ibrahim na sisi ambao ni uzao wake ilikuwa ni ardhi, nchi. Ardhi ni mali ya thamani sana. Maana Mungu aliwatoa wana Israeli ugenini Misri kuwapeleka Kanaani, akiwaahidia nchi inayomwagika maziwa na asali. Nchi ilikuwa ndio ahadi ambayo Mungu anampa. Ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu alikuwa anaona ni cha muhimu kumrithisha mwanadamu. Kwa hiyo biashara ya ardhi au biashara ya vitu visivyohamishika katika hivi vyombo vinne ndio chombo cha juu kabisa kama ambavyo tumeongea cha kukufanikisha kiuchumi. Kesho nitakuletea uchambuzi wa yale maeneo mengine matatu ambayo tumesema yana eneo moja la kufanana na mlima Moria na kukuonyesha umuhimu wa thamani ya kumiliki na kuwa na ardhi. Mungu akubariki. Hadi tuonane kesho muda na saa kama hii. Amen.